Kutekwa na hatimaye kuachiliwa huru kwa marubani wawili raia wa Kenya nchini Sudan kukizua mtafaruku kati ya nchi hizi mbili. Swala hilo liliarifu mchujo wa Balozi Macharia Kamau ambaye ameteuliwa kuwa katibu katika Wizara ya Kigeni.
No Kenyan should ever have to go through that, and especially not with our neighbors. I believe this is something where we have to have a quid pro quo. You do something to a Kenyan and there will be consequences.
Macharia akisema hatua ya Sudan Kusini ni asante ya punda.
We host tens of thousands of their refugees here. Some are living right here in Nairobi as if they were Kenyans. We won't stand for this, at least not as long as I'm permanent secretary.
Kaa la moto ambalo limekuwa likiiwakia idara ya uhamiaji kuhusiana na kurejeshwa kwa wakili Miguna Miguna nchini Canada licha ya agizo la mahakama likiwazuzua wabunge katika mahojiano na Meja Jenerali Daktari Gordon Kihalangwa ambaye anajukumiwa kuwa katibu wa uhamiaji, udhibiti wa mipaka na usajili wa watu.
Birthright, yes, he was born in this country, but other status that qualify him to be a citizen, he had negated. He had all the opportunities to reclaim back, and for sure, that is a process that can be done.
Idara hiyo ikiwasilisha pasi ya Miguna mahakamani kama ilivyoagizwa, lakini ikiwa imeharibiwa. Kihalangwa akisisitiza kuwa Seneta James Orengo na mfanyabiashara Jimmy Wanjigi walizuiliwa JKIA kwa sababu hawakuwa wamewasilisha agizo la mahakama.
And whoever presented the passport first was Jimmy Wanjigi. Honorable Orengo never surrendered his passport.
Aliyekuwa mratibu wa Pwani Nelson Marwa sasa akiteuliwa kuwa katibu katika Wizara ya Ugatuzi na Mipango, akiapa kukabiliana na ufisadi katika wizara hiyo.
Why must we have three contractors supplying relief food in the whole country? You get these guys in the Ministry of Education supplying food, get him in the Ministry of Devolution. Naendelea tu kuenrich three individuals, alafu wananona wanakufa haraka. Hii shida gani?
Sasa kilichosalia kwa wale ambao wamehojiwa ni kusubiri kamati husika kuketi chini na kutathmini majibu yao na kisha kuamua iwapo watabwagwa au wataidhinishwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe, Bungeni.